Bwana, mambo vipi? Karibu sana, mimi naitwa DCB Mr Informer. Nikusii kama ni mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel account yetu, make sure kwamba unajiunga nasi, subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata updates na stories zote kali za town. Unajua kibongobongo toka corona imeanza, tumeshuhudia ngoma nyingi sana, wasanii wakiingia studio wakitoa ngoma, wengine wakishuti mpaka na video na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa wasanii wa hip hop tulishuhudia walikuwa kimya kidogo kuhusiana na kutoa ngoma juu ya swala hili la corona, lakini hii imekuja kivingine, yani nikizungumzia mitaa imechafukwa na wasanii wa hip hop, nikizungumzia Rostam ambao wao wameamua kuachia ngoma yao ambayo inaitwa Kaka Tuchati, lakini humo ndani bwana, mistari ambayo wameweza kuiimba ni noma sana, lakini pia ubunifu wa video. Tunafahamu kwamba Roma yupo Marekani kama miezi 6 iliyopita hajarudi Bongo, lakini wameweza kufanya ubunifu fulani kwenye video, kama wamepigiana simu, WhatsApp video calls, wanazungumza, kila mmoja anamuuliza maswali mwenzake kwamba huko Marekani nasikia kitu fulani, lakini pia Roma naye akimuuliza Stamina kwamba Bongo nimesikia kitu fulani, hii kitu kimekaaje na vitu vingine kama hivyo. Sasa kitu ambacho kimeweza kuwavutia watu wengi, hata mimi kitu ambacho kimenivutia kwanza ni ubunifu wa video. Yaani ukiachana na ubunifu wa video, kitu kingine ni kwamba video sio kwamba ina quality ile ambayo tulitegemea kwamba watashutia vifaa fulani hivi, yani vifaa vile noma sana, labda wamuite director Kenny wa Zoom Extra na vitu vingine kama hivyo, lakini kitu ambacho wamekifanya nahisi hii ni video ambayo itakuwa imetumia gharama ndogo sana. Yaani uliweka tu bando kwenye simu wakapigiana video calls WhatsApp, wakaanza kuzungumza na vitu vingine kama hivyo. Lakini utofauti wa hii video pia ni kwamba huenda kawa ni video pendwa zaidi kwa kipindi hiki hapa ambacho watu wamekuwa wanashinda majumbani, corona inawazingua na vitu vingine kama hivyo. So hii itakuwa ni ngoma pendwa pendwa, yaani ukiangalia kwa muda mchache sana, ukiangalia katika akaunti ya YouTube ambapo Roma alikuwa ameposti hii ngoma, watu wengi wameweza kuitazama, na kitu ambacho kinawavutia watu wengi zaidi ni mashairi. Yani mara nyingi sana tumewazoea Rostam wakizungumza ukweli katika ngoma zao, hususan katika kipindi hiki hapa ambacho tunafahamu janga la corona kibongobongo kidogo, hata serikali katika upande wa kutoa takwimu umekuwa ni mgumu sana, yani wanasuasua. So kila kitu na maswali ambayo pia huenda na wewe ulikuwa unajiuliza wameweza kuyajibu humu ndani, bila kusahau pia kutoa elimu kwa watu kuhusiana na janga hili la corona. So kama jinsi nilivyokuambia mwanzo kwamba walikuwa wanaulizana maswali, kwamba Roma anamuuliza Stamina maswali kuhusiana na jinsi hali ilivyo Tanzania, lakini pia naye Stamina anamuuliza Roma maswali kwamba issue zinakaje huko USA. So nimekusogezea mistari 10 ambapo ni kama majibizano fulani, yani majibizano raundi ya kwanza mpaka raundi ya 10, ambapo tutakwenda kufahamu mengi sana tukichambua hii mistari. Lakini pia una nafasi ya kukomenti kitu chochote kile kuhusiana na ubunifu wa video, unawapa asilimia ngapi ubunifu wa video ambao umeweza kufanya. Lakini pia kama unawakubali Rostam, gonga like yako hapo, kama huwakubali piga dislike tuweze kufahamu wangapi wanawakubali Rostam, nikimzungumzia Roma Mkatoliki pamoja na Stamina. Tukianza moja kwa moja na mstari wa kwanza kabisa, yani ni Stamina anamuuliza Roma, anamwambia Roma, naona mtandao unakatika, upo kimya sana Mkatoliki, au kundi lishavunjika? Kwamba designer anaona kama mtandao unataka kukatika hivi, kama kundi linataka kuvunjika. So anamuuliza mshikaji wake, vipi bwana, kundi lishavunjika ni aje? Roma anamjibu Stamina, anamwambia na utanyoka raundi hii, na hivi huwezi bila mimi, kwamba atanyoka Stamina, kwamba hawezi bila Roma. So Stamina kabidi amjibu bwana mshikaji na kumwambia unajikuta Jay-Z, kwamba katika kundi la Rostam kwamba Roma anajikuta yeye ndo mbabe, kwamba Stamina hawezi bila Roma. So Stamina mwishoni anamjibu na kumwambia wewe unajikuta Jay-Z na vitu vingine kama hivyo. So hii ni section ya kwanza kabisa. Unaweza kutuachia maoni yako kwamba unadhani kundi la Rostam bila Roma Mkatoliki sio kundi, kwamba Stamina peke yake hawezi. Share na sisi maoni yako. Sasa katika majibizano ya pili ambapo mimi nimeufanya kama ni mstari wa pili, ni Stamina anaanza anamuuliza Roma kwamba oya, unarudi lini? Si unajua mshikaji wetu miezi 6 yupo Marekani, so anamuuliza kwamba unarudi lini? Roma akamjibu Stamina kwamba kaka, huku wamefunga mipaka, ila tiketi nilikata nirudi kabla ya Pasaka, kwamba mshikaji alishakata tiketi kitambo sana, kwamba kabla ya Pasaka ilibidi arudi, lakini kutokana na hili janga la corona tumeshuhudia mataifa mengi sana wamefunga mipaka, yani flight hakuna na vitu vingine kama hivyo. So anamwambia kwamba wamefunga mipaka, ila nilishakata tiketi nirudi kabla ya Pasaka. Then Stamina akamjibu Roma na kumwambia mwana kulitafuta mwana kulipata, raundi hii sio nunio, daraja la Mkapa. Unajua Roma mara nyingi sana kupitia Kupitia ngoma zake kadhaa amekuwa akiimba kwamba akifa wamkatekate vipande wakamzie kwenye daraja la Mkapa. So hapa Stamina anamwambia kwamba mwana kulitafuta mwana kulipata, raundi hii sio Ununio. Ununio ni ile sehemu ambapo Roma alipatikana au alitekwa kipindi kile cha mara ya kwanza. So anamwambia sasa hivi kwamba sio Ununio tena, sasa hivi itakuwa ni daraja la Mkapa. Na Roma kupitia ngoma zake kadhaa amekuwa akiimba kwamba basi akifa sasa hivi akazikwe kwenye daraja la Mkapa na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwenye majibizano ya tatu ambapo nimefanya kama ni mstari wa tatu, Roma anaanza anamuuliza Stamina kwamba kumekucha bwana, visa vingapi huko, nipe takwimu. Anamuuliza kwamba kuna visa vingapi vya corona huko Tanzania. So anahitaji mshikaji ampe takwimu. Kumekucha, you know, ni morning, labda asubuhi, mtu anataka kujua idadi ya maambukizi yapoje na vitu vingine kama hivyo. So anamuuliza mshikaji wake kwamba kumekucha, visa vingapi huko, nipe takwimu. Then Stamina anamjibu anamwambia nimeamka nishaweka bando na mgoja Ummy Mwalimu atoe taarifa na vitu vingine kama hivyo, kwamba mshikaji ashaamka ashatia bando kwenye simu, anachosubiria ni Ummy Mwalimu aweze kutoa taarifa. Then Roma anamwambia tena Stamina kwamba da, ila huyu dada anapambana sana sana, kwamba Ummy Mwalimu bwana katika hili janga la corona yupo fresh na anapambana sana, na tunashuhudia juhudi ambazo anazionyesha Ummy Mwalimu katika kipindi hiki hapa cha kupambana dhidi ya virusi vya corona. So pia Roma amezungumza hilo kwamba da, ila huyu dada anapambana sana sana. Sasa hapa kwenye majibizano ya nne, kitu ambacho mimi nimekifanya kama ni mstari wa nne, hapa ndo kidogo watu wameweza kucheka sana. Kwanza unajua ilikuwaje, ni kuhusiana na jinsi ambavyo watu wanajitibutibu na janga hili la corona, umeona. So Stamina akamwambia Roma kwamba Tanga nimewavulia kofia, wametoa sanitizer za iriki ukipaka unanukia, kwamba Tanga bwana wazee wa maravidavi wameweza kutoa sanitizer ambazo ndani yake zina iriki, kwamba ukijipaka tule sanitizer unakuwa unanukia. Lakini Roma akamjibu Stamina na kumwambia kwamba corona ni shai, yani bongo kila mtu daktari. Masai kachemsha majani ya mpapai kunywa afu kanywa na sukari. Umeona kwamba bongo ni shai, yani kila mtu daktari. Masai bwana akachukua majani ya mpapai kachemsha, alafu wakati anakunywa, si unajua anakuwa machungu sana, akatia na sukari. Umeona? So ni mistari fulani ambayo najua imeweza kuwafurahisha wengi sana kuhusiana na watu wa Tanga kwamba Stamina anasema nimewavulia kofia, yani sanitizer zao ndani zinailiki, so ukipaka unanukia. Lakini pia Roma anakuambia bongo kila mtu daktari bwana. Wamasai ndio hivyo, wanachukua majani ya mpapai wanachemsha, lakini kabla hawajanywa wanatia sukari ndani yake. Najua hii ni moja kati ya mistari ambayo imewafurahisha watu wengi sana kutoka kwenye hii ngoma, lakini pia katika listi yangu nimeweka katika nafasi ya nne kwamba katika ile mistari 10 ambayo tunaichambua, basi hii imeweza kustay katika mistari au mstari wa nne. Moja kwa moja tukiangalia kwenye mstari wa tano au majibizano ya tano ni kwamba Stamina anaanza anamwambia Roma kwamba buza maski wanafua, sijui nani kawafundisha. Tunajua barakoa hizi nini, kuna watu ambao walikuwa wanaokota zile ambazo zishatumika wanafua na kuuza. Hii tushaishuhudia mpaka Kenya pia ilitokea kwamba kuna watu ambao wanaingia mitaani wanatafuta barakoa ambazo zimetumika wanafua then wanauza tena. So Stamina akawa anamwambia Roma bwana kwamba huko Buza bwana maski wanafua, sijui nani kawafundisha. Roma akamjibu Stamina akamwambia kwamba huku kuna dada kajifukiza mashetani akayapandisha. Tunajua sasa hivi ni mwendo wa kujifukiza tu na vitu vingine kama hivyo. So Marekani bwana, inasemekana kwamba kuna dada alikuwa anajifukiza, lakini kitu ambacho kikatokea ni kwamba mashetani akapanda, yani akapanda mizuka ikapanda na vitu vingine kama hivyo. Katika mstari wa sita au majibizano ya sita alianza ni Stamina, alikuwa anasema, anamuuliza Roma kwamba hivi unakaa jimbo gani huko Marekani? Unakaa Marekani ya mjini au vijijini? Unajua, afu akamuuliza mshikaji wake ni vipi unajikinga, maana vifo ni vingi hadi samini kwamba Marekani tunafahamu kwamba ndo duniani sasa hivi ndo naongoza kwa vifo vya corona, zaidi ya watu 78,000 wamefariki dunia. So anamuuliza mshikaji wake kwamba unakaa jimbo, yani jimbo gani, Marekani ya mjini au vijijini, na anajikinga vipi na virusi vya corona, kwani vifo ni vingi sana ambavyo anavishuhudia. Huyo alikuwa ni Stamina anamuuliza mshikaji wake Roma. Umeona? Roma sasa akamjibu mshikaji wake akamwambia, bwana we, hebu niache nimeze chloroquine, kwamba yeye anapiga tu chloroquine huko Marekani. Then Stamina akamuuliza kwamba umenikumbusha bwana, hivi kweli chloroquine ni dawa? Kwamba anamuuliza mshikaji wake kwamba hivi kweli chloroquine itakuwa ni dawa au inakuwaje? Sasa majibu ya Roma kwa Stamina baada ya Stamina kumuuliza Roma kama chloroquine ni dawa, Roma akamwambia kwamba bado inafanyiwa uchunguzi.
ingawa haijathibitishwa, lakini ukinywa haina madhara, ndio maana wanazidi kugawa. Mimi nishakunywa kwa sababu nilishika uso wangu bila kunawa. Umeona, kamjibu hivyo kwamba haijathibitishwa kwamba ni dawa, lakini watu wanagawa, haina madhara ukinywa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo na yeye anazidi kunywa kwa sababu alishika uso wake bila kunawa. So hicho ndio kitu ambacho aliweza kumjibu, nikimzungumzia Roma akimjibu Stamina baada ya kumuuliza kuhusiana na issue ya chloroquine kama ni dawa au inakuwaje. Moja kwa moja tuangalie mstari wa 7 au majibizano fulani. Namba 7 nimeyapa katika listi yangu na ni muhimu sana hii. Alianza kwanza ni Stamina kana muuliza Roma kwamba eti unaweza ukawa nayo na usioneshe dalili, kwamba mtu anaweza akawa na corona lakini asioneshe dalili. Umeona, Roma akawa anamjibu Stamina. Hii ni somo kubwa sana kwamba ewa, na kingine ni kwamba mgonjwa wa corona unaweza usimtambue kwa macho. So mtu yoyote ambaye unamuona mpe mita 2 kutoka kwako. Unajua zile kwamba mgonjwa wa corona bwana hauwezi kumtambua kwa macho. So anamwambia kwamba mtu yoyote ambaye utamuona njiani ukiwa unapita na vitu vingine kama hivyo, hakikisha kwamba unampa mita 2 kutoka kwako, kwa sababu ni nani, yani hamna mtu ambaye unaweza kumtambua kwamba ana corona kwa kumtazama tu kwa macho na vitu vingine kama hivyo. So anamshauri kwamba mpe mita 2 tu kutoka kwako. Sasa moja kwa moja tuangalie mstari wa 8 ambapo Stamina alikuwa anamuuliza Roma. Sasa tunajua mshikaji wetu yupo Marekani, so akawa anamuuliza kwamba na hicho kivansketer ndo kinini hicho, alikuwa anamaanisha ventilator, lakini design kama ana act mshamba hajui, umeona. So Roma akamjibu kwamba ni ventilator, ni mashine nje ya mwili ambayo inamsaidia mtu kuweza kupumua, lakini inasaidia kutoa hewa chafu na kuingiza hewa safi. So Stamina akamuuliza akamwambia Roma kwamba nasikia vinauzwa ghali, basi viwe vingi Muhimbili, kwamba vinauzwa bei ghali sana. So anashauri kwamba vingekuwa hata vingi Muhimbili pale, nikizungumzia zile mashine za kusaidia watu kupumua, ventilator, mashine ambazo zinakuwa zinatoa hewa chafu na kuingiza hewa safi. Unajua kwamba hii ni homa ya mapafu na mtu akishapata hii homa lazima atapata ugumu fulani katika upumuaji, so anakuwa anahitaji zile mashine, nikizungumzia ventilators. So anasema kwamba najua zinauzwa bei ghali sana, basi zingekuwa nyingi pale Muhimbili, unajua. So aliweza kumjibu hivyo mshikaji wake, nikimzungumzia Stamina akimjibu Roma. So moja kwa moja tunaangalia mstari wa 9, tunamalizia na wa 10, lakini mwishoni kabisa utatuambia kwako wewe ni mstari gani ambao umeukubali zaidi kutoka kwenye hii ngoma ya Kaka Tuchati, Rostam, Roma Mkatoliki pamoja na Stamina. Kwenye mstari wa 9 au majibizano ya 9, moja kwa moja tunaanza na Stamina. Alikuwa anamwambia Roma kitu gani ambacho tumeambiwa Tanzania tufanye. Anamwambia kwamba tuepuke mikusanyiko, tumeambiwa tukae ndani tujifukize. Hivi ni dawa unadhani? Anamuuliza mshikaji wake kwamba tumeambiwa tuepuke mikusanyiko alafu tukae ndani tujifukize, hivi ni dawa unadhani? Then Roma akamjibu mshikaji wake akasema, ngoja kwanza, hivi unaifahamu fumigation? Umeona? Then Stamina akamwambia baba, ile inaua mende tu, ni hatari. Unajua fumigation alizungumzia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa Chato nadhani kwamba yani ile haiui virusi vya corona, labda inaua mende, mbu na vitu vingine kama hivyo. So Stamina akajibu vile vile kwamba bwana we, ile inaua tu mende, yani ni hatari sana, haiwezi kaua virusi vya corona. Umeona? Tukija moja kwa moja tumalizie kwenye majibizano namba 10 ambapo mimi nimeipa kama ni mstari fulani wa 10. Hapa kuna vitu vingi sana vya kujifunza nikizungumzia katika majibizano ya mwisho kabisa. So listen carefully uweze kufahamu mengi kuhusiana na mistari ambayo Rostam ameweza kuimba kupitia ngoma yao ya Kaka Tuchati. Sasa hapa moja kwa moja katika mstari wa 10 ni kwamba Roma alianza anamuuliza Stamina, mbona sasa wanafunga shule na vyuo halafu baa hawafungi? Unajua wameweza kufunga shule na vyuo kwa mfano hapa nyumbani Tanzania, lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo pia watu wanakusanyika kama vile baa hazijafungwa. So anamwambia mbona sasa wanafunga shule na vyuo halafu baa hawafungi? Then Stamina akamjibu Roma kwamba mzazi atamlindaje mtoto na akirudi yupo tungi. Polisi India wanapiga watu wakisongamana. Umeona kwamba mzazi atamlinda vipi mtoto anaruhusiwa kwenda baa, akirudi nyumbani kalewa yupo tungi, alafu anamwambia mshikaji wake nasikia India bwana polisi wanapiga watu na vitu vingine kama hivyo. Then Roma akamjibu kwamba wao barakoa hawana, juu ya defender wamebanana. Umeona, ila wauguzi wanajitoa sana. Da, Mungu awalipe. Alikuwa ni Roma akimjibu Stamina. Lakini pia Stamina akamwambia tena hapo hapo kwamba wapinzani wanatangaza vifo, waliopona Hamwatangazi. Umeona, anamwambia mshikaji wake kwamba wapinzani wanatangaza vifo kibongobongo, kwamba wapinzani wanatoa takwimu za watu waliokufa, lakini watu waliopona hawawatangazi, kwamba takwimu za watu waliopona kibongobongo wale wapinzani hawana. Najua umenielewa namaanisha nini. Tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa upinzani kibongobongo wakitoa listi kwamba watu waliokufa ni watu kadhaa, lakini hawajawahi kutoa listi ya watu waliopona. Umeona, so anamchana mshikaji wake Roma. Lakini pia Roma akasema sema wengine anasema sema wangeweka takwimu za wazi ingekuwa kizazi sana, kwamba kibongobongo wangeweka takwimu za wazi basi ingekuwa kizazi sana, yani kila siku tungekuwa tunajua kwamba idadi ni kiasi fulani, lakini kuna ile ya kuficha ficha. Tunajua kwamba mpaka sasa hivi ukiangalia siku 9 zimepita hatujashuhudia takwimu ikitolewa. So anamwambia kwamba sema wangeweka takwimu za wazi ingekuwa kizazi sana. Umeona, Roma akasema tena hadi papai na corona. Stamina akamjibu kwamba kaka tuchati tuchati, yani tunaingia sehemu nyeti sana, papai lina corona. Unajua Mheshimiwa Rais aliyazungumza hayo. Then Roma akamwambia mbuzi pia ina corona. Stamina akamwambia kaka tuchati. Roma akamalizia na kusema kwamba poa mwanangu, tuendelee kujifukiza tu. Ngoma inamalizika hivyo, ndo jinsi ambavyo wameweza kujibishana, lakini kuna lesson fulani kubwa sana ukisikiliza hii ngoma na ubunifu fulani. Mimi naamini kwamba video sio kali, lakini ni video fulani ambayo ina ubunifu mkubwa sana, na kitu ambacho kinawavutia watu wengi ni mashairi ambayo Rostam mara nyingi sana wamekuwa wakiyaimba. So mimi nawapa big up kubwa sana, pongezi kubwa sana. Lakini kama Mtanzania una nafasi ya kutuambia mstari gani ambao umeukubali. Cha msingi ni kusisitiza subscribe kwa taarifa zaidi. Mimi naitwa DCB Mr Informer. Bye bye.